Na mtazamaji wa Data Sports, karibu katika Data Sports, karibu nikujuze kile ambacho nimekuandalia wakati huu. Yako mengi ambayo yamepata pia kujitokeza kunako kutwa nzima, lakini kubwa zaidi bwana, tunakwenda kumulika mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Mbeya City. Mchezo huo ulipigwa jana kunako dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na mchezo huo ulitamatika kwa mnyama kuibuka na jumla mabao 3-2. Mbeya City alikubali kupokea kipigo hiko kikali kweli kweli kutoka kwa mnyama Nicholas John, lakini tutaungana naye Mbwaduke, Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, kwa ajili ya kupata data baada ya mchezo huo kutamatika. Niko na Mbwaduke moja kwa moja, tuungane naye kwa ajili pia ya kupata mawili matatu. Bwana Mbwaduke, mambo vipi?
Aisee, Mwenyezi Mungu ajalie kheri, sijui wewe.
Habari za toka jana?
Mimi niko okay.
Uko vizuri kweli?
Niko vizuri haswa kabisa.
Okay. Dakika 90 jana zilikuwa za namna gani? Kwanza kabla ya kwenda kutazama yale ambayo nimeandaa, tumekwenda kutazama game ambayo ilikuwa na magoli 5. Mwekundu wa Msimbazi Simba ameibuka na jumla mabao 3, lakini pia Mbeya City si haba ameondoka na mawili. Dakika 90 zilikuwa za aina gani kiufundi?
Kwa sisi watazamaji neutral ilikuwa mechi ya kuvutia kwa sababu ilikuwa pande zote mbili kwa nyakati tofauti wanamiliki mpira, wanapita kwenye njia, sio kubutua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa mechi nzuri lakini kwa wengine inaweza kuwa tofauti na kwenye makaratasi. Kwenye makaratasi ilionekana kwamba Simba watadominate, watatawala sana ile mechi, Simba watashinda mabao mengi, ukizingatia kwamba katika mechi ya mwisho waliocheza dhidi ya Tanzania Prisons ambao ni majirani wa Mbeya City, Simba walishinda mabao 7.
Yes. Ndio. Ndio.
Lakini Mbeya City mechi ya mwisho kwa maana mechi ya 19 dhidi ya Azam, Mbeya City walifungwa mabao 6.
Walikula na mabao 6.
Kwa hiyo Simba kutoka Dubai ilitarajiwa itapiga mpira mwingi sana, alafu itapata ushindi mnono sana.
Okay.
Lakini matokeo yake mechi haikuwa rahisi kihivyo. Mbeya City walikuwa vizuri, lakini matokeo yalikuwa tofauti. Mkubwa mkubwa tu akashinda kwa mabao 3-2.
Sawa, yako mengi katika mchezo wa jana, lakini mimi bwana nataka kufahamu mawili. Najua data ziko nyingi kweli kweli, lakini time si haba, dakika 10 tunazo hapa. Moja, nataka kufahamu mabadiliko ambayo yalifanywa na kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki wengi na wanachama pamoja na wapenda soka ambao walijitokeza katika dimba la Mkapa kama hawakuridhishwa. Hii kiufundi imekaaje Mbwaduke?
Hii kwanza tuende kwa mashabiki.
Ndio.
Kutoridhishwa kwao kutolewa Chama walikuwa wanayo sababu. Kwa sababu wakizingatia Chama mpaka inachezwa mechi ya 19, yani kabla ya jana.
Ndio.
Lakini hata jana mpaka wakati anatolewa, Chama ndiye star man kwenye kikosi katika ligi kuu, kikosi cha Simba, kwa sababu jana anatoa assist, wanapata bao la utangulizi ambalo baadaye lilisawazishwa na Mbeya City kupitia kwa Richard Ngondia kwa kazi nzuri iliyofanywa na Salum Kihimbwa.
Ndio. Ndio.
Lakini aliregister assist jana. Sasa kabla ya mechi alikuwa na assist 11, ndo alikuwa top wa ligi.
Ndio.
Na jana alipoweka assist nyingine manake alikuwa na assist 12. Kumbuka mtu ambaye alitoa assist nyingi zaidi katika ligi kuu msimu uliopita hakufikisha hata assist 8, nafikiri ilikuwa 6 hivi. Lakini yeye mpaka jana mechi 20 dakika ya 32 34 anatoka, alikuwa tayari ameshatenza assist 12 kwenye ligi kuu.
Ndio.
Lakini sio hivyo tu, tayari alishakuwa na mabao 3. Kwa hiyo unaona mchango wake hapa, mabao 3 jumlisha assist 12 mabao 15. Lakini sio hilo tu, mimi naenda mbali zaidi, kuna kitu inaitwa pre-assist. Yaani ni kwamba kazi iliyofanyika vizuri na mchezaji kabla ya kumpa mtu ambaye anatoa assist. Na Chama siku zote mimi nimesema katika msimu huu amekuwa akionyesha kiwango cha juu sana katika eneo hili, kiasi kwamba mimi huwa namuita chujio. Yaani unakuja mpira hata ukija wa ovyo ovyo, yeye anausafisha alafu anautoa kwa mtu ambaye aidha atafunga au atatoa kwa mtu wa kufunga. Sasa hizi tunaita pre-assist. Pre-assist Chama kwa ujumla anazo 14 kwa hesabu zangu mimi. Kwa hiyo ukichukua 14 jumlisha mabao 3 jumlisha assist 12, maana yake mchango wa Chama kwenye mabao ya Simba, yani kwa pre-assist, assist na mabao ni mabao 29. Kumbuka Simba jana anafunga 3, ina maana mabao 50. Sasa katika mabao 50 ana mchango wa mabao 29. Nakumbuka kwenye ligi yeye hajacheza mechi zote. Mpaka jana kabla ya mechi alikuwa amecheza mechi 16.
Ndio.
Ameapia mechi 16. Dakika alikuwa amecheza dakika 1417.
Sodakta.
Lakini assist 2, mabao 3, assist zilikuwa 11, yani kabla ya jana. Shots on target amepiga 9, off target 13, jumla mashuti 22 kafunga, kapiga. Kwa hiyo na jana alichongeza jana, kwa sifa hizi unajikuta kwa mtu yote anaifuatilia Simba na jinsi anavyofanya kazi na anavyotegemea Chama kama brain ya timu, hasa kuanzia katikati ya mstari wa uwanja kwenda kwenye lango la upinzani, lazima ashtuke, lazima atetemeke, lazima aogope kuliko ni mpaka atolewe.
Ndio.
Maana wakumuona kwamba labda amejeruhiwa.
Hilo namba moja kuhusu mashabiki, kwamba walikuwa na haki kuona sio kitu cha kawaida. Yaani sawa sawa kwenye timu yako na Lionel Messi haumwi wala nini, aendelea kufanya vitu, anatoa assist afu unamtoa, au star katika timu yoyote ile. Hilo la upande wa mashabiki. Lakini kwa upande wa kocha inaweza ikawa kuna sababu mbili. Moja, Chama na benchi la ufundi kwa maana chini ya uongozi wa kocha mkuu Robertinho wanajua wao vizuri zaidi. Yaweza ikawa labda alikuwa na kaji jeraha, kaji pancha hivi, ambacho pengine wanaona akicheza dakika nyingi zaidi ata aggravate tatizo, ataliongeza tatizo. Bora kwa dakika hizi apumzike ili kusudi wengine waendelee kupambana, lakini kumlinda asije akaumia ukashindwa kumtumia katika mechi zinazofuata. Hilo linawezekana la kwanza, kwa sababu hata kama unamuona Chama wakati anatoka, japo uso wake hakuonyesha kuunga mkono, lakini alionekana alivyotoka alikuwa anaonyesha baadhi ya mashabiki kama mguu hivi na kama kuchechemea fulani hivi, akienda moja kwa moja vyumba vya kuvalia, akarudi akiwa viatu amevua. Hilo wanajua zaidi yeye Chama na kocha wake. Lakini la pili, inawezekana ni sababu za kiufundi. Kiufundi kwa sababu gani? Kocha huyu ni mpya. Sawa. Kocha huyu ukimfuatilia tangu yuko Vipers alikotoka, ni muumini sana wa kushambulia kwa kasi sana pindi timu yake inapofika katikati ya mstari wa uwanja. Msimu uliopita aliwezesha Vipers kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Uganda kwa staili hii ya kucheza. Yaani wanamiliki, lakini akifika katikati ya mstari pale ana watu wanakwenda kwa kasi mno kuelekea lango la wapinzani. Nakumbuka baadhi ya wachezaji, kuna Milton Karisa, kuna Bright Akunani, kuna Yunus Sentamu, lakini pia kuna Lobi Manzoki, walikuwa kwa kasi sana. Na kilichotokea hapa nakumbushia tu, yani huyu kocha sifa zake akiwa ligi kuu ya Uganda. Vipers ikaandika rekodi katika ligi kuu ya Uganda, ilimaliza msimu uliopita ikiwa na mabao 69. Idadi hii ya mabao haijawahi kufungwa na timu yoyote katika ligi kuu ya Uganda tangu 2010. Mimi nimefuatilia kwa tafiti zangu, desk research za mezani. Isipokuwa kulikuwa na timu Vipers yenyewe iliwahi kufunga mabao 56, KCCA ishawahi kufunga mabao 57, ndio mabao mengi hayo. Na pia kuna nyingine hiyo hiyo KCCA mabao 56. Hakuna timu imewahi kufunga mabao 69 katika ligi kuu ya Uganda. Lakini kwa staili yake hii ya kwamba anataka kasi kasi kasi, kushambulia kwa kasi kutoka katikati ya mstari, ndio ilimwezesha kufunga mabao 69. Sasa ndo kwanza ametua Simba, ndio kwanza amekuwa chini ya siku 10 akiwa Dubai kwenye training na timu yake mpya. Maana yake amekuja sasa, anaona pengine kwa mahitaji ya mchezo, aina ya uchezaji wake, na mechi ilikuwa tayari 1-1, anaona labda njia pekee hapa ya kupata mabao ni kujaribu kuongeza kasi, kwa sababu Simba kumbuka alikuwa slow kiasi kiasi fulani, sababu inajulikana, inaweza ikawa ni fatiki pia, kwa sababu ametoka safari, wametua juzi tarehe 17, tarehe 18 jana uwanjani. Wengine wanasema hicho sio kisingizio, si walienda wenyewe, si walitaka wenyewe, kwa sababu haikuwepo kwenye kalenda. Mbona Yanga aliwahi kufanya hivyo walivyokwenda Tunisia, wakaomba wakabaniwa, lakini wakashinda dhidi ya Kagera Sugar.
Tena ilikuwa mbali kweli kweli.
Ni mbali, kwa sababu walitoka Tunisia waenda Dubai, Dubai Dar es Salaam, Dar es Salaam Mwanza, kwa sababu ya ile mizunguko na mbadilishano wa ndege ule. Wao wametoka Dubai, maana yake hamna safari nyingine ya kutoka Dubai mpaka Tunisia. Ni kweli hicho anachokisema, lakini mwisho wa siku ukweli huo hauondoi ukweli mwingine kwamba wachezaji wa Yanga siku ile walichoka na wao nao walichoka. Pengine Yanga walichoka zaidi kwa sababu wametoka Tunisia kabla ya kwenda Dubai. Lakini Simba nao walichoka kutoka Dubai kuja hapa. Huo ni ukweli. Mwingine anaweza kaongea tu kipropaganda kwa sababu ya shabiki wa timu mojawapo, lakini ukweli ni kwamba wachezaji sio mashine, wachezaji ni binadamu. Boko yule wanamuona anafunga magoli, sijui ni Bazonki zani, mwisho wa siku ni binadamu. Kina Manula ni binadamu. Kwa hiyo mashabiki, viongozi, nani ambao hatuingii mule uwanjani, unaweza ukasema la kusema unalotaka. Lakini mwisho wa siku uwanjani fatiki na nafasi yake. Fatiki ambayo kwa Simba walijitakia kwa sababu hawakulazimishwa kwenda huko Dubai. Sasa hii nayo ina athari zake. Kwa hiyo mwalimu pengine aliona ngoja nimuingize mtu mwenye kasi ili aungane na wenye kasi wengine kama Ntibazonkiza kupata matokeo. Akafanya uamuzi wa kujilipua. Unajua kumtoa Chama ambaye mwenye kiwango kwa takwimu nilizokupa, yani ameshiriki mabao 29 sasa kufikia jana mpaka anatolewa katika mabao 50. Kabla hajatolewa alikuwa katika mabao 48. Ndio kipenzi cha mashabiki. Afu kocha anasema hebu nipishe kwanza. Ni ujasiri wa hali ya juu ambao kama Simba ingemaliza kwa sare au ikafungwa, Robertinho angekuwa na wakati mgumu. Lakini hapa hapa kuongezea, mashabiki wa Simba na wengineo watambue kwamba unapomchukua kocha, maana yake mmekubali na falsafa zake za uchezaji. Kwa hiyo ina gharama zake, gharama za kuleta kocha mpya katika timu akiwa na falsafa ambayo pengine ina utofauti katika kikosi hicho kikuta.
Gharama zake ni pamoja na baadhi ya wachezaji pengine wanaweza wakaathirika staili yao ya uchezaji kulinganisha na mfumo unaokuja. Sasa ni juu yao kuamua, uongozi wa timu, mashabiki wataendelea kulalamika. Ni kwamba wakati mwingine kocha anafanya maamuzi magumu kwa manufaa ya timu, anaweza akaathirika starman kwa sababu tu atimize mpango kazi wake wa kuiwezesha timu ifikie mafanikio. Umemsikia Robertinho zungumza yake, anazungumza kwamba afanye vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, lakini ikiwezekana wafike mbali zaidi, hata ubingwa ikiwezekana. Anasema kwa nini isiwezekane? Inawezekana. Sasa staili yake, mfumo wake anaoleta, pengine madhara yake sasa yanaanza kuonekana kwa starman kama Chama. Mifano ipo ya timu wakati kocha anaingia mwanzoni kuna kuwa na kustruggle, anaweza kakera mashabiki, lakini akiwa na msimamo imara alafu akaungwa mkono, pengine akaleta matunda, japo sio mara zote. Wakati mwingine anaweza akawazingua akaharibu timu.
Sawa.
Mifano nakupa, kwa mfano huyu Nabi, huyu Nabi leo hii ukipita Jangwani pale au tawi lolote la Yanga alafu mzungumze vibaya Nabi, kama una hamu tu ya kuchapa chapa makofi fanya hivyo. Yes.
Shughuli itakuwa pevu kwa kweli.
Kaipa ubingwa msimu uliopita unbeaten.
Ndio.
Sasa hivi hapa wanaongoza ligi kwa tofauti ya pointi 6 katika mechi 20, zikiwa zimebaki mechi 10, wana matumaini makubwa sana. Lakini sio tu kushinda, wanashindaje? Yanga inaposesi mpira sana, ina dominate hata michuano ya kimataifa, japokuwa walitolewa na Al Hilal Omdurman katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuliona mechi zote mbili Yanga ndio walikuwa dominant. Wamecheza na Club Africain, da waliwatawala sana zaidi ya 60%. Kwenda kule uwanja wa Radis ule wa Club Africain kule Tunisia, Yanga walikiwa ugenini wamecheza mpira mwingi kuliko hata walivyocheza kwa Mkapa, around 70% possession, na wakashinda. Sasa kocha anawafanya Yanga icheze mpira mwingi namna ile, alafu wewe uje uzungumze vibaya. Lakini tukumbushane, Nabi mwenyewe alipata msukosuko alivyoingia, ilikuwa nadhani Juni mwaka 2021 hivi. Pressure ilikuwa kubwa, hatufai hatufai. Nabi aliitisha press conference, najua unakumbuka. Aliomba apewe miezi mitatu ya kutengeneza timu. Kutoka hapo Yanga on top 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 mpaka dakika ndo nakwambia, ukiwa na hamu mashavu yako hayo manono ulivyonaona hivi kwa sababu ya shemela vinono, unataka uchape vibeo kidogo, nenda walikuwa na Yanga alafu mzungumze vibaya professor.
Pita Jangwani. Bwana Nabi hafai.
Wenyewe wanamuita professor.
Profesa Nabi hafai.
Yes, zungumza utakula makofi.
Mambo yatakuwa mazito kweli kweli.
Na wana sababu. Wewe unazungumzaje kocha vibaya wakati timu linacheza vizuri au unachukua ubingwa unbeaten mpaka dakika hiyo washacheza mechi 57, wameshinda 44, sare 12, wamefungwa mmoja tu na Ihefu, wana magoli 98 ukijumlisha yote kuanzia tarehe 25 mwezi wa 4 2021 walipofungwa mara ya mwisho na Azam kwa bao la Prince Dube, wana mabao 98, wameruhusu 22. Kama ni performance ya point, Yanga wana pointi kama 100, yani wana performance ukiiweka vizuri kwa point walizopata hapo, kwa maana ya pointi 130, maana utachukua 44 walizoshinda ukizizidisha zile, alafu maana 44 mara tatu walizoshinda, alafu jumlisha na sare 12, maana ni pointi 12, maana yake unajikuta wana performance ya 84%, si ndio? Sio hilo. Kuna kocha anaitwa Mikel Arteta, twende kimataifa, wa Arsenal. Wakati anatua,
Tunazitafuta data zaidi huko.
yes, nataka nikuonyeshe makocha wanavyoingia.
Ndio.
Wakati mwingine wanafanya maamuzi ya kuwakera mashabiki for the better of the team.
Okay. Ndio.
Mikel Arteta wakati anatua Arsenal, mastaa katika kikosi walikuwa ni pamoja na Mesut Ozil, Mjerumani yule mwenye asili ya Uturuki.
Ndio.
Alipofika Mikel Arteta alivyoona akaona style yake ya kucheza Mesut Ozil anaona kama, lakini Mesut Ozil ndo star wa timu, anatoa maassist nini. Gharama ya mfumo mpya wa Arteta ilikuwa imemuathiri Mesut Ozil. Sio Mesut Ozil mchezaji mbaya, lakini haendani na staili ya kucheza Mikel Arteta anayoitaka. Ilibidi aondoke Mesut Ozil. Mashabiki walisonya, walizomea, walimkasirikia. Leo hii Arsenal kama kasi yao wakiendelea nayo hii katika ligi kuu ya England, pengine watachukua ubingwa kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi tangu alivyokuwa mzee Arsene Wenger. Huyo Mikel Arteta wanaongoza ligi, wamewacha mbali Man City, wamewacha mbali Man U, wamewacha mbali Newcastle, wamewacha mbali Chelsea, Spurs. Wana mwendo mzuri sana Mikel Arteta. Ongea vibaya kwa mashabiki wa Arsenal kuhusu Mikel Arteta, kama atakao kukuta ukiwafuata Yanga ukiongea vibaya kuhusu Nabi, ndiko atakao kukuta kwa Jose Mourinho alipotua Real Madrid.
Kuhusiana Nabi Arsenal. Bwana, data bado zinaendelea?
Zipo nyingi, alilazimika kuathirika starman.
Sawa.
Tuseme starman walikuwa kuna Raul Gonzalez striker, golikipa Iker Casillas, waliathirika na mfumo wa Mourinho katika kuipa mafanikio Real Madrid.
Ndio.
Yes. Ilibidi waondoke. Sio kwamba wachezaji wabaya, lakini hawaendani na style ya Mourinho. Matokeo yake Real Madrid baadaye walifanikiwa, wakaurudisha ubingwa wa La Liga, waliweka rekodi katika ubingwa mmojawapo, walipata pointi 100.
Walifunga magoli 121 yakifungwa kwa pamoja na utatu wa BBC. Benzema, alikuwepo Cristiano Ronaldo, lakini alikuwepo pia wakati ule alikuwepo Gonzalo Higuain, Cristiano Ronaldo na Benzema. Yani kabla ya kuja Gareth Bale, maana sio BBC, ni Gonzalo Higuain, Benzema na Cristiano Ronaldo. Walipiga goli 121. Zile pointi 100 zilikuwa records. Alikuja kuzisawazisha Barcelona ya kocha Luis Enrique. Mabao 121 sidhani katika La Liga kama ishawahi kufungwa mpaka dakika hii. Lakini kwa gharama ya kuwatoa mastaa. Sasa isije ikawa staili hii za Robertinho, Chama pamoja na umuhimu wake wote tunaozungumza, yeye kiufundi pengine anaona sio kihivyo kwa staili yangu mimi, Chama pengine afiti. Sasa haya hapo mawili, inaweza ikawa Chama akaathirika au damu zikamrukia yeye, atakuja kuondoka yeye akifanya mchezo.
Nani?
Robertinho unamgusa Chama, watu wakivumilia, pengine wakimvumilia, pengine itakuja historia kama nilivyokutajia kina Mikel Arteta, kina Jose Mourinho huko.
Okay.
Mifano iko mingi, nimetaja tu baadhi. Kwa sababu hata Guardiola pia alivyotoa Man City, kuna mastaa ameondoka pale. The way alivyokuwa anapewa nafasi ya kucheza Kun Aguero kwa wakati wa Guardiola, sio kabla ya Guardiola, Guardiola yupo na mastaa wengine waliondoka akiwemo kina Vincent Kompany. Sawa. Kwa hiyo isije ikawa mfumo huu anaotaka Robertinho pengine ukaja kuathiri, lakini akifanya mchezo itamdhuru yeye, kwa sababu ametoa Simba, Simba ikiwa imeandika rekodi ya kufunga mabao. Nimekwambia mechi 19 imefunga magoli 47 ambayo ni rekodi katika ligi kuu ya Tanzania bara, timu katika mechi 19 kufunga magoli 47. Sawa. Ni rekodi katika ligi nyingi kubwa ikiwemo Botola, yani ligi kuu ya Morocco, pamoja na ligi namba 20, maana Morocco ni ligi kuu namba 1 barani Afrika, ina pointi 58, lakini I mean ina pointi 142.5, lakini ni rekodi mpaka kwa ligi namba 28 ya Ghana na Benini na Mauritania, hakuna timu mechi 19 imefunga mabao 47. Sasa yeye anakuja ana rekodi yake kule Uganda, ameweka timu yake imefunga mabao mengi, ni rekodi. Sasa anakuja Simba ya Guardiola mnene Juma Mgunda, nayo ina rekodi ya kufunga mabao. Wakimechi vizuri watatisha zaidi. Akifanya mchezo huu, mchezo wa kumtoa Chama imtokee kama jana, kamtoa afu kapata matokeo 3-2.
Lakini ikitokea kwamba
Ingekuwa sare au kufungwa, safari inanukia mapema. Chama umgusi kienyeji yenyeji, uwe na hoja ya msingi, kwa sababu mchango wake ni mkubwa mno kwenye klabu ya Simba.
kwenye klabu ya Simba. Sawa, Mbwaduke, data ziko nyingi kweli kweli, na kwa uelewa wangu sijua mashabiki na wanaotufuatilia wakati huu kwamba wao nini hasa ambacho wameking'amua, lakini mimi nimeng'amua kwamba panapokuwa na mafanikio lazima uvumilivu uwepo ili pande zote ziweze kuwa vizuri. Kiufundi sasa na kisoka tuseme, nini kifanyike ili mwalimu aendane vizuri, lakini pia Chama naye aweze kupewa nafasi labda kama itampendeza kocha.
Kwanza tusiconclude kwamba Chama hana nafasi. Nimesema sababu za kutolewa jana. Hii nyingine niliyoeleza sana ni ya pili. Kuna ya kwanza kama unakumbuka. Pengine wao ndo wanajua vizuri, pengine hali yake kiafya. Uje benchi la ufundi lina siri nyingi na jopo la madaktari kwenye timu. Taarifa za ndani za wachezaji sio lazima zote zitolewe kwenye public. Wao wanajua mchezaji huyu acheze dakika kadhaa.
Okay.
Hizo za kucheza mara nyingine aanze ili atoke au ajaingia amalizie. Vyovyote atakavyokuwa. Na wakati mwingine mpango kazi huu wa kulinda afya ya mchezaji, wakati mwingine mchezaji anashirikishwa, wakati mwingine ashirikishwi, kwa sababu mwisho wa siku manufaa ya timu. Kwa hiyo sidhani kama imeshakuwa concluded kwamba Chama apewe nafasi, hapana. Wenzake waliojaribu hivyo iliwadhuru. Lakini all in all, kocha huwezi ukapima kwamba huyu tumepigwa. Maki jana baadhi sasa, huyu mzee hapa hapa tushapigwa.
Hapa tumechezea za uso.
Hapa tumechezea za uso, hapana. Sidhani kama ni maamuzi sahihi kwa mechi moja. Tena akiwa ameisimamia timu mazoezi kwa siku zisizofika 10. Kwa sababu kule Dubai nadhani hazijafika siku 10, siku 8 hivi. Lakini katika hizo siku pia ndani yake kuna mechi za kirafiki. Kuna mechi iliyofungwa 1-0 na ile timu ya Yemen au Lebanon, Yemen au Lebanon, Yemen, yes. Alafu kuna mechi ya CSKA Moscow ya sare ya 2-2. Maana yake hizi siku za mechi hizi hakukuwa na mazoezi kuwasimamia wachezaji, aliwaona kwenye mechi. Sasa tangu lini kocha chini ya siku 10 alafu timu ifanye maajabu acheze mfumo wake? Ingetokea hivyo huwezi kumsifia Robertinho, kwa sababu hakuna namna yoyote ya kuifanya eti Simba icheze zile nyingine promo za watu wa habari tu kwamba sijui soka Dubai, soka Dubai utaicheza kwa usimamizi chini ya dakika 10. Apewe muda pengine wiki 8 hivi au kadri mechi zinavyokwenda hizi. Kwa mfano ligi na mechi 10 zimebaki. Lakini kwa nature ya klabu kubwa kama Simba na Yanga wanaweza kumvumilia ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwa uzoefu tulionao, naye anaweza kafungashwa virago. Ila muda ni muhimu ili kumhukumu. Vinginevyo hivi kufanya hivi mapema, watakuwa wafanyi kwa usahihi. Wanaweza yani kwa jana ukimsifia Robertinho unaweza kumpa misifa isiyostahili, ukimponda unaweza kumponda kwa kumuonea, kwa sababu bado hajawa na timu kiasi kwamba useme kwamba mfumo wake umeanza kutumika kwenye klabu ya Simba.
Sawa, Mbwaduke, mimi nikushukuru kweli kweli kwa data na tumeshiba data.
Shukrani nawe pia. Karibu sana.
Asante sana na wewe karibu tena.
Asante.
Haya. Okay.
Nashukuru sana kwa hiki mnachokifanya Data Sports katika kuhabarisha umma. Nami siku zote nitakuwa wazi na wakaribisha kila nitakapokuwa na muda, nitakuwa tayari kutoa ushirikiano katika hiyo TV yenu mpya.
Data Sports. Na sisi pia kwa sababu sisi ni wapya tunapenda kutumia data zaidi, na nani afanye lazima Mbwaduke awepo.
Shukran.
Asante sana. Naam, ni Ramadhani Mbwaduke kwenye 1 na 2. Tumepata data nyingi kweli kweli. Nadhani tumeelewa jinsi ambavyo kocha anastahili, lakini pia Chama naye anatakiwa nini afanye ili mambo yawe vizuri, lakini mashabiki pia wanatakiwa wapunguze munkali ili mambo yawe mazuri. Wamwache kocha na Chama wafanye kile ambacho kinastahili kwa ajili ya maslahi makubwa ya timu yao ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Tafadhali endelea kuwa nasi, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Bye bye.